Sasa Nandy amefunguka kuhusiana na swala la tuhuma za utapeli ambazo zimekuwa zikimwandama hivi karibuni. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia jina lake kupitia mitandao na kuweza kuwatapeli watu wengine. Sasa ni tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea chini chini, zimekuwa zimeanza kumfikia nahisi yeye mwenyewe, kwa sababu kuna watu tayari wameshaweza kutapeliwa na hao watu, kwa sababu hao watu wanakuambia kwamba kuna fomu ambazo unatakiwa ujaze, kwamba Nandy kuna ajira ambayo anakuwa anatoa, kwa hiyo anahitaji vijana kwenda kuchapa kazi, kwa hiyo lazima ununue fomu na fomu inauzwa 30,000. Sasa kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshaingia katika huo mkenge wa kuweza kutapeliwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa swala ambalo yeye mwenyewe limeweza kumfikia na leo ameweza kufunguka kuhusiana na hizi habari ambazo zimekuwa zikimtafuna yeye taratibu taratibu. Sasa ameweza kushtukia huu mchongo na nahisi kwamba kuna baadhi ya watu wameweza kumfikishia ujumbe, bwana, kuna watu ambao wanatumia jina lako huko kwenye baadhi ya mitandao na wamekuwa wakiwatapeli watu na wakiambia kwamba wewe unatoa ajira. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa kutoa 30,000 kiasi cha pesa ili waweze kupatiwa fomu ambazo wanatakiwa wajaze ili waweze kupata ajira, kwa sababu wewe sasa hivi umeshaanza kujitanua, unamiliki wasanii na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu wameamua kupitia nyadhifa hizo, na juzi kati hapo tumeona amemtunza shemeji yetu Billnass Bin Nenga, toto wa Kinondoni, renji moja hivi matata sana. Kwa hiyo watu wanaona kwamba kumbe pesa ipo, okay. Kwa hiyo ni vitu ni vingi sana. Kwa hiyo hawa watu bwana wametumia hizo njia, na Nandy ameweza kufunguka leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliingia live akawa anazungumza na baadhi ya mashabiki zake kuhusiana na huo mchongo ambao watu wameamua kutumia jina lake kutapeli watu wengine. Kwa hiyo 30 30 za watu kama kadhaa hivi tayari zimeenda na maji, kwa sababu wa watu bwana wana nguvu kubwa ya kuconvince, na ukiweza kuingia mkenge unatoa 30 unapewa form, lakini form yenyewe inakuwa ni form tu ya mchongo, hakuna ambacho kitachoendelea. Kwa hiyo hebu tusikilize kile ambacho Nandy ameweza kufunguka kupitia live ambayo aliingia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo hapa.
Mimi nimeingia live jamani kuongea mambo mengine kabisa, au mambo eti si una fake maisha, sijui nani kaandika nini. Hizo ni pambe tu za Instagram guys, hazina maana sana. Nimeingia live kuongea kitu kimoja. Watu jamani wanatapeliwa sana. Kuna watu kibao wanatuma DMs, wanatumia ndugu jamaa na marafiki, wanasema kwamba mimi nina supermarket inatoa ajira, sijui mnatakiwa mlipie form, sijui mtakuja kuishi huku, si nini. Ili jambo I think nilishai kuliongea before nyuma kidogo, lakini naona kama linakuwa kubwa. Sijui tufanyeje. Niko katika process za kisheria, lakini pia nataka niwakumbushe tu kwamba mimi sina supermarket. Sina supermarket, sitoi ajira, siuzi form, si nini, watu wanadanganywa. Kwa naomba, yani naomba yoyote ambaye ana rafiki yake na nani yake msaidiane kuambiana kwamba hamna kitu kama hicho. Watu wanaibiwa sana guys, yani watu wanaibiwa mno. Umeona, watu wanaibiwa mno, umeona. Kwa hiyo nimeingia tu niwaambie hivyo kwamba vumilieni kidogo, nitajibu comments mbili tatu nikifika napofika, nikipark. I'm almost there. Kwa hiyo narudia tena, sina supermarket, sitoi ajira. Sina supermarket, sitoi ajira, siuzi form, sijui mnaambiwa mnunue form sio 30,000, hapo ndo mnapopigwa. Kuna mashabiki ambao wana faith kubwa na msanii wanaomkubali. Kwa hiyo kitu chochote wanachokiona kwenye mtandao kinachohusiana na msanii wanaomsupport wanakichukulia in a very serious way.
Wanakichukulia in a very serious way. Yaani kwamba ni Nandy amesema anatoa ajira, hii ni kweli. No, vitu vingine sio kweli. Watu wanatumia majina ya watu vibaya. Na nawahakikishia tutawapata. Hakuna ujinga, mtu afanye ujinga asiulipie. Wataulipia ujinga wao walofanya. Wameiliza watu wengi, wameharibu trust kwa baadhi ya mashabiki ambao nafanya wananisupport na vitu kama hivyo. Ni kitu kibaya kiukweli. Inatengeneza picture mbaya, inatengeneza ni disappointment ni kubwa mno. Disappointment yani ni kubwa mno. Okay, anyway, nimeshapaki. Disappointment ni kubwa mno. Kwa hiyo ndo hivyo. Nandy tuashie taa ndo hii hapa nilivyo. Nimevimba macho naumwa. Haya, naomba nisome comment kidogo. Mume yuko wapi? Mume yuko kazini. Naomba sana angalia SMS DM, nitaangalia. Gari sio lako eti. Time will tell. Kuweni patient jamani. Mbona mnakuwa mna mbwembwe? Msanii wako yuko wapi? Msanii wangu yupo, anamalizia Ramadhani yake, ana vitu vizuri sana vingi. Rayvanny, unafuata nini kwenye hii live shemeji? Range za mashemeji tunapata. Ukiwa kama shemeji ulionisaidia kuchagua hadi rangi nazalilika. Lakini sio mbaya, tushazoea. Sasa sijui na ile ya Faima itaaminika. Tirei na Faima kweli itaaminika. Na hadi mimi naweza kuimba, naomba uniajiri. Your skin is nice, unatumia nini? I like your skin. Hata kiukweli hamna ninachotumia kwa sasa hivi, siseme uongo. Sina ninachotumia kwa sasa. Mafuta yangu ya maji basi. All the best. Nandy, God bless you. Unajibu DM. Nitajitahidi. DM ni nyingi. DM ni nyingi guys, DM ni nyingi sana. Nitajitahidi kujibu.
Hicho ndo alichozungumza bidada Nandy the African Princess, Peace Msela, African Nandela, jeshi mpya Kinondoni. Ni moja ya maneno ambayo Billnass aliweza kuyatamka siku ambayo amekwenda kumvisha pete bidada Nandy kule kwao. Kwa hiyo alizungumza hayo maneno. Sasa kama tulivyomsikia Nandy, kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Una comment gani wewe mwana BONA ambaye unanisikiliza every day every time? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. Vidali Mswahili on the MRC right now, nazidi kuunguruma hapa, endelea kujoin nasi. Good day.